Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, ba'du. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika tunabudi kumhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia afya na uzima tukafika katika mwezi mtukufu wa Rabiul Khair, mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo yajulikana katika mwezi kama huu kuna baadhi ya mambo mengi ambayo yanafanyika. Moja katika mambo ikiwa ni ihtifalati hizi katika kujumuika kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapokewa hadithi katika Sunan ya Imamu Nasai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuta katika kikao pamoja wakiwa masahaba wameketi katika halaka kama hiyo. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaulize, ma ajlasakum, ni kitu gani kimewaketisha hapa? Masahaba ridwanullah ta'ala alaihim wardahum, wale ambao kwamba walikuwa katika halaka hiyo wakajibu, jalasna nadhkuru Allah ta'ala wa nahmaduhu ala ma hadana ila alislami wa ma manna Allahu alaina bika. Yani hawa masahaba walipoketi katika kikao kama hiki, kuna mambo ambayo kwamba walikuwa wakifanya. Jambo la kwanza ambalo walikuwa wakifanya, jalasna nadhkurullah, tumeketi tumtaja Mwenyezi Mungu. Ina maana ya kwamba hawa maswahaba wameona jambo ambalo kwamba laweza wao kuwakitisha sehemu moja na kuwachumia ujira, jambo ambalo kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu. Jalasna nadhkurullah, tumeketi kumtaja Mwenyezi Mungu, wa nahmaduhu ala ma hadana ila alislami, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza katika Uislamu. Kisha jambo lingine wakasema, wama manna Allahu alaina bika, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kuna neema yeye ametuneemesha sisi kwa kupitia wewe. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwajibu, Allahu ma ajlasakum illa dhalik, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, je, hamjaketi kwa kuketi katika kikao hiki ila hilo tu? Wakasema Allahu ma ajlasana ila dhalika, hapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo ambalo kwamba sisi limetufanya tukaketi katika kikao kama hiki ila hili la kumtaja Mwenyezi Mungu. Jambo lingine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wao yeye Mwenyezi Mungu amewaongoza katika Uislamu na pia vile vile kuwapatia neema kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awajibu, ama inni lam astakhlifukum tuhma, lakini kwamba mimi sikuwapisha kwa kuwa ninawatuhumu kwa uongo kwamba pengine mmedanganya, kuna mambo mengine mlikuwa mnafanya. Bal atani Jibrilu fa akhbarani anna Allaha yubahi bikumul malaika, amenijilia Jibrili kuja kunipatia habari kwamba anna Allaha yubahi bikumul malaika, kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri kupitia nyinyi mbele ya malaika wake. Kwa hiyo tukiona kwamba hili jambo ambalo kwamba latukusanya sisi sehemu moja, twafanya mambo, twasoma Qur'ani, twamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kueleza usafi zake, kueleza sira yake, baadaye kupatiana mawaidha, tukitoka hapo tusome dua, ikiwezekana pia tupate na tabaruk. Yote hii ni mambo ambayo kwamba imeaidiwa na sheria, na wa kwanza kufanya ni maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wardahum, isipokuwa tu ni kwamba imekuja kwa sura nyingine tofauti, ambapo watu wengine wanachukulia kwamba ni jambo ambalo kwamba ni la bid'a, ambao kwamba pengine halijafanya. La, ni tuchukulie kwamba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zama ambayo kwamba ilikuwa ni tulivu, ni zama ambayo Mtume mwenyewe alikuwa ndani yake, ambapo hata yeye mwenyewe siku moja alikuwa akisema kwamba mimi nimetamani ahbabi, yani mimi nimetamani mpenzi wako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama innakum ashabi, bali nyinyi ni maswahaba zangu. Ama ahbabi faqaumun yatuna ba'dikum, ama faqaumun yatuna ba'di, maswahaba zangu ni nyinyi, lakini marafiki zangu na mandugu zangu ni wale ambao kwamba na vipenzi vangu ni wale ambao kwamba watakuja baada ya mimi kuondoka au baada ya nyinyi kuondoka. Hao wakafuata tu makaratasi ambapo kwamba watayaona na wakaliamini na wakamshukuru Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, sisi sio Kwamba sisi ni maswahaba, bali tusiseme kwamba sisi tuko na mapenzi zaidi kuliko maswahaba, lakini ni kwamba sisi twamsherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupatia neema kubwa kupitia yeye, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupatia mapenzi makubwa, na hakuna mapenzi kama Uislamu, na hakuna mapenzi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mapenzi kama mtu kumtaja Mwenyezi Mungu, yani kujumuika, kufanya, kueleza, kuweka taratibu na kufanya mambo mengi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni jambo ambalo kwamba ni la sunna, bali si la bid'a wala si la bid'a dalala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa asadallahu waqatakum wa ila.